Viongozi wa dini ni waombe. Katika nchi hii huwa kuna makusanyiko ya aina mbili. Kuna makusanyiko yenye nia njema katika nchi hii na kuna makusanyiko yenye nia ovu kwa nchi hii. Na kusanyiko lenye nia njema limetajwa hata kwenye Biblia, Mathayo 18 mstari wa 20, kwamba kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo na wao katikati yao. Muendelee kumwombea rais wetu. Lakini kusanyiko la pili ni hawa ambao wanakusanyika kwa nia njema, na kwa kuwa na wao wanakusanyika kwa nia njema, katikati yao kuna ibilisi mwovu, shetani, ndiye ambaye anawaongoza kusema mambo mabaya kwa nchi hii. Niwaombe Watanzania, tuepuke kutumia midomo yetu vibaya ama kumsema vibaya rais wetu, kumbeza kwa kazi anazozifanya. Na ifike siku moja, Mheshimiwa Rais, kwa kuwa wewe ndio huwa unaridhia kodi mbalimbali katika nchi kutozwa, hawa wachache wanaotumia midomo yao vibaya, wanatumia ndimi zao vibaya, ifike siku moja, Mheshimiwa Rais, uweke kodi ya matumizi mabaya ya mdomo, wao wanatozwa VAT, ili pengine wataacha kufanya vitendo vya namna hii.